Mtafaruku uliopo Marekani na nchi za Magharibi kuhusu ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi unasisitiza ufanisi wa mwingiliano huu katika kudumisha uwiano wa madaraka na kuzuia Washington na washirika wake, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Korea Kaskazini alisema, akitoa maoni yake kuhusu matamshi yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa, G7 na mataifa kadhaa ya Magharibi kuhusu ushirikiano wa Moscow na Pyongyang. Msukosuko wa vikosi vya uhasama juu ya uhusiano wa Korea Kaskazini na Urusi unaonyesha kuwa kuimarishwa kwa mwingiliano kati ya nchi huru kuhakikisha usawa wa nguvu unaohitajika kuzuia upanuzi wa vikosi vya uovu vya Marekani na wa Magharibi, kulinda amani na usalama wa ulimwengu. Hii imeelezwa kupitia shirika la KCNA ambalo imeripoti kwamba imesisitiza Korea Kaskazini itasalia imara katika kutetea na kutumia haki zake halali kama taifa huru na itaendelea kufanya juhudi kubwa kulinda amani na usalama katika eneo hilo na duniani kote. Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini imeikosoa G7 na nchi kadhaa za Magharibi ikizitaja kuwa ni kundi la watu wakatili kwa kauli zao kuhusu ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Wizara hiyo ilionyesha kupinga vikali, ikisisitiza kwamba matamshi hayo yanapotosha asili ya uhusiano. Hivi karibuni Marekani pamoja na nchi wanachama wa G7, Korea Kusini, Australia, New Zealand na Umoja wa Ulaya zimekuwa zikijaribu kuanzisha mazingira ya kimataifa ya vikwazo na shinikizo kwa Korea Kaskazini. Msemaji wa wizara hiyo alisema walibuni na kuchapisha kile kinachoitwa taarifa ya pamoja inayopotosha kiini cha uhusiano wa ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Wizara hiyo ilisema kuwa vitendo vya uhasama vya Marekani na washirika wake sio tu uchochezi wa kisiasa ambao unakiuka uhuru wa mataifa huru, lakini pia vitisho vikubwa vinavyodhoofisha msingi wa amani na usalama wa dunia. Pyongyang ilionyesha wasiwasi mkubwa na kupinga juu ya vitendo hivi vya uchochezi. Taarifa hiyo ilidai zaidi kwamba mzozo wa muda mrefu nchini Ukraine na kuyumbishwa kwa usalama barani Ulaya na eneo la Asia Pacific ni matokeo ya hatua za Marekani na nchi za kimagharibi ambazo kwa ukaidi hufuata mikakati ya kijeshi yenye uharibifu wa kivita na ya kizembe. Pamoja na sera ya washirika wa kihuni, ni muhimu kuzingatia nani atanufaika na nani atadhurika na urithi wa kidiplomasia na utawala wa sasa wa Marekani ambao utafifia katika historia kwa fedheha huku ukiacha madaraka yake, afisa huyo alisisitiza. Mashtaka dhidi ya Urusi na Korea Kaskazini. Mnamo Desemba 16, mawaziri wa mambo ya nje wa Australia, Uingereza, Italia, Canada na New Zealand, Korea Kusini, Ufaransa, Ujerumani na Marekani pamoja na Japan na mwakilishi kuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje walilaani Urusi na Korea Kaskazini. Hata hivyo, wamelaani kwa kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi, lakini pia walikariri madai kuhusu hali ya Ukraine, madai ambayo Moscow imekanusha mara kwa mara. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.